Mbunge wa Buchosa Eric Shigongo ameijengea nyumba ya kisasa na kuiwekea kila kitu ndani ikiwemo furniture familia ya Musa Zenze inayoishi kijiji cha Kayenze, kata ya Nyehunge, jimbo la Buchosa, baada ya familia hiyo kufiwa na watoto wawili waliopigwa na radi wakiwa wamelala sakafuni nyumbani kwao. Hii ni baada ya mvua kubwa kunyesha Januari 23, 2024 alfajiri. Akikabidhi familia hiyo nyumba hiyo iliyotumia shilingi milioni 10, Shigongo amesema alizaliwa familia masikini na yeye na wazazi wake waliwahi kulala sakafuni, hivyo kila anapoona tukio kama hilo anakumbuka mbali sana na anajisikia mwenye wajibu wa kusaidia wengine ambao bado wanaishi katika mazingira magumu. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mimi nizungumze machache. Sikumbuki tarehe, lakini nilikutana na mwenyekiti kama alivyosema hapo kwetu hapo center kwenye kituo cha daladala. Akanionyesha picha, na hizo picha ninazo kwenye simu yangu hapa, za nyumba hii hapa, na ilikuwa wazi aina hii kipande cha gunia. Nikaambiwa kwamba kwa watoto wawili walikuwa wamefariki kwa kupigwa na radi, na wamepigwa na radi kwa sababu walikuwa wametandika chini, wametandika magunia chini, nadhani vitu wametandika chini na maji yameingia ndani, kwa hiyo wamelala sehemu iliyoloa. Sasa kwa sisi tuliokulia kwenye shida, maanake maisha yao ndio kabisa mimi niliishi nikiwa mtoto. Natandika gunia chini, gunia kabisa. Nagombania gunia na dada yangu au mdogo wangu, tunagombania gunia ili kwako kidogo kunyanyuke. Mvua inanyesha, nyumba zetu sisi zilikuwa kama baba alijenga kijumba kidogo, kwa hiyo mvua ikinyesha wakati wa masika maji yanakuwa yanatoka chini. Kwa hiyo unakuta nyumba kama mpaka nusu hapa imeloa. Mnafahamu ninachokisema? Huwa wanaita siku meja, si kufanyaje?
Kurovera.
Kurobela, kuingia kuchini. Kwa mimi nilipoona ile picha ilinikumbusha kabisa maisha yangu ya zamani. Wakati nakuwa nikiwa mtoto nilikuwa nalala chini, natandika gunia. Kwa hiyo hata mimi ningeweza kupigwa radi, kwa sababu picha inafanana na ya familia hii, kwamba wametandika chini, wamepigwa radi, alafu wamekufa watoto wawili, alafu wamenusurika wengine, watoto wengine wawili watatu, hawa wawili.
Ni hao.
Kwa hiyo wawili walikufa, hawa wawili wakabaki, kwa neema ya Mungu wakabaki. Roho yangu iliniuma sana baada ya kuonyesha zile picha. Lakini nikasikia sauti ya Mungu inaniambia hatuwezi kurudisha zile roho, lakini tunaweza kufanya kitu fulani kuifariji hii familia. Angalau tu kuwafariji. Yaani tu kuwafariji, kuwaondolea yale maumivu ambayo wameyapata. Nikamwambia mwenyekiti, tunaweza tukawajengea watu nyumba. Nikawahamasisha bodaboda waliokuwa wamekaa pale. Nikamwambia nyinyi bodaboda na mimi na mwenyekiti tutajenga hii nyumba. Nikamwambia mtatoa chochote Mungu atakachowabariki. Manake mimi naamini sana kwenye kuwabariki watu wengine na mimi nibarikiwe. Yaani nadhani maisha yangu mimi ni kwa sababu ya kubariki watu wengine na Mungu ananibariki mimi. Nikawaelewesha bana, unajua ukifanya hivyo unapanda mbegu. Nikawa najaribu kuwaeleza juu ya neno la Mungu linaposema kwenye Mithali 19:17 ya kwamba amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Naye Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. Hiyo ni Mithali 19:17. Amhurumiaye maskini amkopesha nani? Kwa hiyo ukimtendea maskini jambo jema umemkopesha Mungu, na Mungu atakulipa kwa tendo lako hilo jema. Tukakubaliana pale kwamba tuanze kujenga. Sikuwa sijafika. Mimi nimefika hapa leo mara ya kwanza.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo nikamwambia mwenyekiti, wewe utasaidia kusimamia ujenzi wa hiyo nyumba. Mwenyekiti amekuwa akija hapa kila siku, umepungua nini? Tunaleta. Umepungua nini? Tunaleta. Na leo nimefika hapa, nimefurahi sana kukuta hii nyumba iko hivi. Mwenyekiti, nakushukuru.